Mkombozi wa ulimwengu huu, Masihi Isa bin Maryam, ambaye anakuja kwa ajili ya kurudisha ufalme wa Mungu. Masihi Isa bin Maryam yeye ni Rasulullah, ni nabii wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwa ajili ya wana wa Israeli, lakini yeye ni kalimatun min Allah, ni neno lililotoka kwa Mwenyezi Mungu, wa ruhu min Allah, na yeye ni roho wa Mungu, yani ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu manake ni mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu pasipo mwanaume na mwanamke kuingiliana. Alizaliwa bila mwanaume na mwanamke kuingiliana. Anaitwa ruhu min Allah, roho kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa lugha ya kawaida mwana wa Mungu. Ndivyo wenzetu wa Kristo wanavyozungumza wakisema mwana wa Mungu. Wakristo wakisema Isa bin Maryam, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, hawamaanishi kwamba Mungu alizaa na mwanamke hapa duniani. Hiyo ilikuwa zamani wakati Qur'ani inashuka, walikuwepo watu wa namna hiyo. Lakini kwa hivi sasa wanaposema Wakristo Yesu ni mwana wa Mungu, wanamaanisha kwamba ile ruhu min Allah, wako wanadamu ambao Mungu anavyofanyika, waliofanyika kuwa wana wa Mungu. Wa kwanza ni Adam, ni mwana wa Mungu. Wa pili ni Hawa, ni mwana wa Mungu. Watatu ni Isa bin Maryam, ni mwana wa Mungu. Ni wanadamu watatu ambao hawakutokana na mwanaume na mwanamke kufanya tendo la ndoa, alafu wao wakawepo hapa duniani. Wamepatikana kwa uwezo wake Allah, kwa uwezo wake Allah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, muumba wa mbingu na nchi.